Sasa walikuwa wanataka wamalize huyu msichana, hiyo mambo ishe. Kwa bahati nzuri imekataa.
Hadasa, karibia tu, acha kuogopa. Ikishafanyika imefanyika.
Msichana yangu kuja, usiogope. Hujaiona mazinga umbwe. Ay, kwa hivyo kijana yangu, huyu msichana Hadasa tutamsaidia hata baada ya hawa kuwapatia maadabu. Utakuja naye kwa ofisi yangu, si unajua penye niko, na tutazungumza moja mbili tatu ili tunaweza msaidia asiteseke sana.
Ya najua.
Hizo pesa ni mingi, lakini hawa watu acha wakule adabu. Kama wako na ukweli yoyote apart from ile yenye mimi najua, watatuambia after hiyo siku 3 hivyo. Kwa hii masaa maybe ungekuwa na jambo lolote,
Mambo imechemuka hapa. So hawa sasa watakaa hapa.
watakaa hapa
Aidha kama wako na familia ikuje wakuje wachukuliwe.
hiyo, ama uko na gari ya kuwabeba
Mi gari yangu si ya kubeba watu wanakula pesa ya nyaa.
eh? Walagai
Wacha watulie hapa ama Hadasa kuja hapa.
Hadasa, utachukua mzee yako ubebe twende eh?
Nani? Ati unasema nini daktari?
Eh.
Na venye niliona amepata ni mpaka nilikuwa nishaanza kufanya hesabu ya hapa venye unaweza panda nduma.
Sawa. Lakini hapa ni kuzuri, lakini sasa ni shamba ya mtu.
Ha? Mpaka nilikuwa zile za nilikuwa nataka sasa niongee na Hadasa ndio akienda hata anaweza niuzia hapa, hata mimi niwe nafanya nikuwe hey. Maajabu.
Hapa unaweza panda nduma, lakini sasa shamba si ya shamba ni ya wenyewe na shamba ni ya walagai.
Hey.
Polisi wangapi? Watano.
Hadasa.
Walagai wote.
Hadasa. Mambo ndio hiyo.
Sasa hiyo ndio mambo yako msichana yangu. Sasa after 3 days, 3 days kutoka leo ni siku gani? Hatutajua. Usijali. Sasa baada ya siku 3 tutarudi mahali hapa. Unasikia msichana yangu?
Na huyu umemfanya bubu.
Huyu amekuwa bubu.
Wa, maajabu.
Na hizo mguu zake zitakuwa ng'ombe hivyo kabisa.
Yaani nilikuwa na dini na binadamu ama ni nini?
Hadasa. Mambo ndio hiyo. Mambo imechemuka.
Sasa hiyo ndio mambo yako.
Ah!
Kuna
Uko na yapi ya kuongea na daktari before? Unajua daktari tumemtoa kazini.
Kwaheri.
mimi nataka nirudi kazini nifanye moja. Kuna mtu?
Umefanya kazi mzuri.
Asante.
Umefanya kazi mzuri. Wacha wapate ya adabu. Mimi kenye nataka daktari ni vitu yangu. Mimi sina shida na mtu. Penye imefika hata nikisema nianze kuchukia mtu mimi mwenyewe nitaumia kwa roho. Mi acha yangu my own aim ni aniambie Hadasa ndio hii document zako, ndio hii pesa yako. Na kama hakuna waniambie hakuna. Unaona? Nikae nikijua hakuna kitu. Kuliko kuzungusha leo uko hapa, kesho uko huko, kesho kutwa uko huko, unaambiwa kila kitu iko na hakuna.
Kweli kweli.
Wajitokeze wazi waniambie hakuna ama iko. Si ndivyo? So kazi nzuri umefanya, wacha aendelee kuhangaika.
Daktari, mali ulisema mali iko.
Mali iko.
So ni kunizungusha tu ananizungusha.
Unazungushwa.
Nichoke niende niwaachie.
Lakini hutachoka, usijali, mimi niko. Nikwambia mimi ni Daktari Ogongo. Mimi ni babu yangu aliniachia hii nguvu. Na usijali, uko kwa mkono yangu, kijana yangu ashakuleta. Sawa sawa.
Asante.
Mali yako utapata.
Asante. Hiyo tu peke yake ndio nataka.
Lakini kwa sasa acha wanaume na wanawake wakule nini?
Adabu yao.
Kiburi yao, ujeuri kiburi yao.
Kula ujeuri na kiburi yenu kwa siku ngapi?
Wacha wakule.
Siku 3. Na mtaumwa na mtaongea.
Wacha wang'ang'ana. Hata wanyamapori wakitaka wakule, sijui matukio wakipita pita wanataka wakuvamie.
Wah,
Shauri yao. Wanaweza kula hata mawe ndio wakule washibe.
Hiyo ndio hali ya mambo.
Wanaweza tafuna hata mawe ndio wanadanganya ndio mawe imemwagwa. Matawi waendelee, shauri yao. Mimi nachiendea daktari.
maajabu.
Sasa mimi naenda, mimi naondoka hapa. Wacha niende nikatoe stress.
Gari yenye ulikuwa nayo nimeiona na huko.
Imerudi si ndio ningojea.
Oh, ndugu yako amerudi?
Amerudi kwa amenikujia. Nilikwambia alikuwa anaangalia ke sofa aliona mambo imechemka akarudi juu nikaa security wangu.
So
Ikabidi hata narudi.
sasa si itabidi uende umuelezee, umwambie venye mambo imekuwa.
Wewe utamueleza tu.
Mwambie venye ulikuwa unafikiria. Unajua huenda hata walikuwa wamefikiria sasa huku watakuja wajenge, huku watakuwa na.
Tulikuwa hata na plan tayari. Tulikuwa tushatafuta contractor, tulikuwa na plan, house plan.
So
But sasa iko wapi? Anyway.
So daktari, hebu ongea na msichana wako umhakikishie mali yake venye atapata pamoja na hiyo simu yenye amesema ilipotea.
Msichana yangu sasa, hata mimi nataka niondoke.
Lakini
na pia uulize maswali, usikuwe na hofu ya kuuliza maswali. Uliza maswali. Chenye ujui uulize ujibiwe.
Naona umejam kabisa. Hiyo maneno imekuwa mbaya, lakini usijali.
Hata nasikia pressure imepanda.
Uko na mimi.
Pressure hata sijakuwa nayo.
Pressure.
Nasikia sasa inapanda.
Mimi ndio dawa ya pressure. Mimi ni dawa ya pressure.
Daktari, unanihakikishia mali yangu itarudi?
Lakini mimi ni dawa ya pressure.
Uko sure mali yangu iko safe, itarudi?
Mali yako itarudi.
Sasa ni kunichanganya tu, kunisungusha sungusha nichoke ndio waone niende niwaachie. Hiyo ndio aim yao.
Aim yao ni kuzungusha.
So mali iko.
Tu. Mali iko.
Okay.
Mali iko.
Okay.
Na tutaenda na wewe.
Ni sawa.
Mimi iko.
Tu ndio nataka.
Nilikwambia mimi niko hapa.
Hiyo tu ndio nataka.
Sawa sawa. Na usiogope, uko na maswali mengine?
Mali yangu iko?
Mali iko.
Asante. Kwa ni hayo tu kwa sahi. Hiyo ndio naitaka, sitaki kitu kingine. Mali yangu kama iko, asante.
Naomba nikufanyie mambo mawili tushike hayo mali.
Mambo gani? Mambo gani tena?
Naona kuna venye hiyo udongo yako penye walijenga, huu madam ameleta brokers wengine wanajaribu kuiuza.
Daktari, wewe fanya kazi yako.
Lakini hiyo kazi tutafanya kupitia wewe.
Okay.
Ili hiyo mali isifanye nini?
Isiende.
Kwame na wasipate mtu wa wakaiuza.
So tunafanya aje?
Sema mbarara.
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 Mali yangu.
Mali yangu Haitaenda.
haitaenda. Mara tatu.
Mali yangu haitaenda. Mali yangu haitaenda.
Nisalimie msichana yangu. Mali yako haitaenda. Sawa sawa.
Hiyo ndio nataka.
Sawa sawa. Kuna moyo mkunjufu, usiogope. Sawa sawa.
Ni uchungu, Mali yangu.
Ni uchungu najua. Lakini mali yako iko.
Hiyo ndio nataka.
Nimekuwekea mkono. Kijana yangu.
Yes, daktari.
Nimemaliza na msichana.
Yeah.
Mimi sijui kama mtaniruhusu nikimbie nisaidie watu wengine. Juu naona anatafuta sana.
Daktari. Thank you kwa kukuja. Najua ulikuwa umeshikana. Uzuri kitu moja wanga na kutambua na nikupigia simu wanga una come through.
Kweli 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 tumetoka mbali.
Yeah. So thank you kwa kukuja. Tayari tumejua mambo mingi. Tulikuwa tunafikiria huku tayari ashapata kashamba, lakini tayari tumejua
mchezwa.
Kisha turamba.
Kweli kweli.
Na wenye umewapea zawadi wache tu wa remain hivyo.
Acha hao watu nayo wacha wakae hapo.
Acha tu warambe rambe hivyo. Wacha tutapatana next time daktari.
Is okay.
So kimbia uendelee mambo zako.
Sawa sawa.
But na ku request wacha nikutoe kama mic, kitu yenye na request. Make sure msichana anapata haki yake sababu amehangaika sana.
Sawa sawa.
Na mimi ombi yangu naweza tamani before arudi. Jua kitu moja daktari, inakuanga mtu akitoka majuu, mtu anakuanga amekuja Kenya kuja kutulia. Na hakuna kitu inakuwa ngumu kama umetoka huko umefika huko, instead ukuje kukua na ile peace of mind, umekuja kutulia, kupumzisha mawazo, uache stories za stress za huko majuu kwenye umekuwa ukiamka mara ukifanya. Najua maisha ya huku na huko ni tofauti. Huko okay, kila place maisha ni tofauti, but most of time mtu akitoka majuu anakujanga Kenya kuja kutulia. Either umetengeneza pesa yako, umekuja unataka kwenda Mombasa, Zanzibar, yani place tu ukiwa tu na familia yako utulie. But sasa huyu unajua sasa alianguka kwa mikono mbaya. Ametoka huko amefika Kenya, mambo imeanza kuwa nini mbaya. So mi kitu yenye naweza kurequest, zingatia nini, pia hiyo simu yake iliibiwa akiwa town. Mi ameniambia tu saa hii na ndio maana nikamwambia akwambie nini?
Simu. Mambo ya simu inakuchapa akili Naona hii simu hujakaa hata nayo.
sana. Nimenunua nikikuja.
Hata mwezi mmoja hujachukua.
Sijaweka hata vitu ndani.
iPhone 16. Si ndio? Mbona hukuweka security?
Nilikuwa bado sasa nimefika daktari nafuatana na mashida mingi. Hata akili hata haiko, haifikiri vitu mingi.
Usijali. Kwa masaa mawili utakuwa unapata simu yako. Unanipata vizuri? Masaa mangapi? Tokea sana saa hizi. Acha kwanza nifike kwa ofisi yangu. Nifanye moja mawili. Na nitakuwa nawasiliana na kijana yangu.
Tana.
Sawa.
Simu itakuja.
Sawa.
Na nitampatia simu kule.
Nilete.
Sawa sawa.
Asante.
Usiogope. Naona umeona mateso, umeona mateso mingi sana.
Saa zingine hata unasikia, yani nasikia saa hii roho tu iko. Yaani hata sijui ningechota mtu mmoja kwanza nipite naye ndio roho itulie, lakini ni sawa.
Vita haileti suluhisho.
Haina suluhisho, ni hasara.
Kwa hivyo kijana yangu, after masaa 2 mimi nitakupigia. Simu nimeona mahali, lakini acha niende nifanye mawili matatu kwa ofisi yangu. Nitakupigia, simu itakuja na nitakupatia umle.
Lete.
Sawa sawa.
Sawa.
Umesikia msichana yangu?
Asante.
Sasa msiwe na maneno, kuna mko na maneno mengine?
Mimi sina maneno. Mimi na kurequest wewe ufanye mambo yako.
Mali yangu iko.
Mali yako iko.
Asante.
Enda ufanye mambo yako.
Sawa sawa kijana.
Acha tayari tushajua chenye kinaendelea. Sijui kama unaweza kuwa najua si mambo yote watu wanaongea kwa kamera. Unaweza enda tu na daktari mfike huko muongee. Before aende umwambie unajua si kila kitu watu wanaongea.
Maybe unaniangalia kidogo.
Unaweza mwambia tu yenye unasikia imekukera nini vitu kama hizo. So guys, mambo iko hivyo, mambo iko yelele. Tushafika, watu tayari wamepewa mazawadi huko. Shamba si ya msichana wetu. Huyu jamaa tu kitu yenye alikuwa anataka silaha arudi kazi. Nilikuwa nimekuja nayo sijakata. But hiyo nitaenda niuliza, hata nimesahau kuuliza daktari. Nitaenda niulize daktari tumrudishie ama kuende aje. But I think ni vizuri tupeleke station, which nilikuwa nimeongea na mkubwa wake, but mkubwa wake respond yenye alinipea aliniambia lazima yeye aipeleke. So tayari ashapewa zawadi. Tuone venye mambo itakuwa. Wake msichana wetu kwa maombi. Nasikia simu iliibiwa hakusema. Saa hii hata tuseme hata si mimi nilimuuliza time nilikuwa nafanya sanitization ya simu hapa, nikamuuliza iPhone iko wapi, sababu aliniambia amepata iPhone. Ndio tuchunguze kama hiyo pia ilikuwa na kitu, but akaniambia iliibiwa. Of which angesema, unajua angekaa tu akiumia, but hiyo ni simu ya pesa mingi, all over 150 na huko 160 180 huko inategemea. So wacha tuone venye mambo itakuwa. Daktari amemwambia ampe 2 good hours kutoka saa hii. Wacha afike kwa nyumba aone venye mambo itakuwa. Ndio unaona waendelea kuongea. Tuwezi ingilia mambo yenye wanaongelea. Si kila kitu wanga tunaongea kwa kamera. Sometimes kuna vitu zingine unatakanga zikuwe private. So watu wangu, situpatane kwa next episode. For now, bye bye.